Siku ya jana ilienea picha katika mitandao mbalimbali ya kijamii ikimwonyesha askari wa jeshi la usalama barabarani traffic anayesadikika kuwa ni mla rushwa baada ya picha hizo kujieleza wazi zikimwonyesha askari huyo akiwa ameshika fedha nyingi nyingi mkononi, lakini pia picha nyingine ikaonyesha fedha hizo zikiwa zimewekwa kwenye gari na ikasadikika kwamba hizo ni pesa ambazo anapokea kutoka kwa watu barabarani kama rushwa. Sasa hatimaye jeshi la polisi limetoa ufafanuzi kuhusiana na tukio hilo, na katika taarifa hiyo imesema kwamba katika mitandao ya kijamii kumeonekana picha zinazomwonyesha askari wa kikosi cha usalama barabarani akiwa ameshika fedha mkononi na picha nyingine ikionyesha fedha zikiwa ndani ya gari kwenye kiti, huku picha hizo zikiambatana na ujumbe unaosema askari akamatwa akiwa na pesa za rushwa. Jeshi la polisi nchini lingependa kueleza kuwa mara tu picha hizo zilivyoanza kusambaa, hatua zilianza kuchukuliwa kwa kushirikiana na wadau wengine. Pia lingependa kutamka kuwa hakuna aliyepo juu ya sheria, hivyo hatua kali na stahiki kwa mujibu wa sheria, kanuni, taratibu na ushahidi utakaopatikana zitachukuliwa. Hiyo ni taarifa rasmi kutoka Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Wizara ya Mambo ya Ndani, Jeshi la Polisi Tanzania. Mimi nikusihi tu mtazamaji wa Global TV, endelea kutufuatilia ili uhabarike zaidi na zaidi katika mitandao yetu mbalimbali ya kijamii. Instagram na Facebook tunapatikana kwa jina la Global Publishers, Twitter ni Global Habari. Mimi naitwa Nezia Morris.
Kasejes Pre and Primary School wanakutangazia mzazi au mlezi nafasi za masomo kwa mtoto wako anayeanza shule ya awali au shule ya msingi darasa la kwanza hadi darasa la saba. Shule imesajiliwa na serikali kwa namba EA na EM 17538 na ni ya kutwa kwa watoto wa jinsia zote wanaoanzia umri wa miaka 2 na kuendelea. Kadhalika wanapokea watoto wanaohamia kwa shule ya awali na msingi. Mlete mwanao Kasejes Pre and Primary School, kwani walimu ni mahiri na waliobobea katika taaluma ya ufundishaji na malezi bora kwa mtoto wako. Ada ni nafuu sana na unaruhusiwa kulipa kwa awamu tatu. Watoto wote kuanzia darasa la kwanza hadi darasa la saba wanafundishwa kompyuta, na ndani ya miezi 6 tu mtoto wako atakuwa mahiri katika kuzungumza lugha ya Kiingereza ufasaha kama kazaliwa Ulaya pamoja na kukiandika. Tupo kata ya Msongola, halmashauri ya manispaa ya Ilala, jijini Dar es Salaam. Panda gari za Mbagala Mvuti, teremkia Msongola Magengeni au Ungindoni, waulize vijana wa bodaboda watakuleta mpaka shuleni. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0655 01 0377 au 0718 806108. Mwahishe mwanao Kasejes Pre and Primary School.